Katika maandalizi ya AFCON, lakini serikali inaweza ikaingia mkataba na kampuni binafsi kujenga hospitali kwa utaratibu wa ubia. Ni jukumu la serikali kuhakikisha usafiri wenye ufanisi kwenye majiji ambayo yataandaa AFCON, ni jukumu lake, lakini serikali inaweza ikaingia ubia na wasafirishaji wakaleta mabasi wakayaendesha kwa utaratibu wa ubia kuleta ufanisi kwenye usafiri. Ni jukumu la serikali kufanya mambo kadha wa kadha. Nakumbuka kuna siku niliona Temeke wanazungumza kujenga hoteli ya nyota 5 ikiwa ni sehemu ya maandalizi, sehemu ya kutumia fursa ya AFCON. Ni sehemu ya jukumu lao, lakini wangeweza kutumia kampuni binafsi kwa utaratibu wa ubia, mkataba wa muda mrefu, akajenga akaendesha hoteli hiyo kwa miaka ambayo atakubaliana. Kwa hiyo mantiki ya ubia katika lugha rahisi sana ni hiyo, kwamba ni mkataba wa muda mrefu kati ya mamlaka yoyote ya serikali na kampuni binafsi kwa ajili ya kutekeleza mradi ambao una faida kwa pande zote, una faida kwa kampuni binafsi na una faida kwa mamlaka ya serikali. Nchi nyingi ambazo zimefanya maandalizi haya ya michuano ya kimataifa hazikutumia bajeti ya serikali kufanya mambo yote. Ni uzoefu huo ambao tungetamani sana tunapofanya maandalizi haya tuutumie. Kwanza kwa faida tatu. Faida ya kwanza ni kwamba serikali ina bajeti kwa mfano ya kufanya maandalizi ya AFCON, lakini sio maeneo yote yanahitaji fedha ya serikali. Hayo maeneo mengine yanaweza yakavutiwa sekta binafsi kufanya na ikapunguza mzigo kwenye serikali. Kwa tunafanya ubia kwa sababu ya kupunguza mzigo wa serikali kufanya mambo ambayo sio lazima ifanye yenyewe. Lakini pia tunafanya ubia kwa ajili ya kuvuta teknolojia kwenye sekta ya huduma ambayo inabadilika kwa kasi kubwa duniani. Kuna mahitaji makubwa ya teknolojia ambayo sekta binafsi inaweza ikafanya kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo tunaweza tukafanya ubia kwa sababu ya kuvuta teknolojia ya kufanikisha baadhi ya maeneo ambayo yanahusu ufanisi wa maandalizi haya. Lakini pia tunafanya ubia kwa ajili ya kuvuta weledi na uzoefu wa kimanagement kufanya baadhi ya maeneo. Kwa mfano, ni wajibu wa serikali ikijenga uwanja Arusha iuendeshe yenyewe, lakini inawezekana kwa ufanisi uwanja wa Arusha ukaendeshwa na sekta binafsi ukawa na ufanisi zaidi. Ni kweli serikali inaendesha uwanja wa Taifa ambao kuna wakati kuna watu wanavunja viti, sio? Lakini inawezekana kabisa ule uwanja tukampa mwekezaji fulani akauendesha kwa ufanisi zaidi kwa mtaji wa sekta binafsi na tukapata faida zaidi, faida nyingi za ajira, kodi, biashara kwa ujumla, mzunguko wa fedha. Kimsingi ni faida pana za kiuchumi na kibiashara ambazo zinaweza zikapatikana kwa utaratibu huo. Kwa hiyo ndugu viongozi katika tasnia hii na sekta hii, nimependa nizungumze umuhimu wa kutumia sekta binafsi kwenye maeneo ambayo serikali inahitaji kuingia ubia kwa ajili ya kutekeleza baadhi ya miradi. Sasa mtu mwingine anaweza akajiuliza kwamba kuna tofauti gani kati ya miradi hii ya kawaida na miradi hii ya ubia. Ndugu yangu Terry amezungumza kuhusu kuvuta wawekezaji kwa ujumla wake, wajenge hoteli, wajenge maeneo ya starehe, wajenge huduma mbalimbali. Kuna utaratibu ambao unaweza ukaamua kujenga hoteli au ukajenga huduma fulani ambayo ni uwekezaji wa moja kwa moja wewe mwenyewe kama mwekezaji. Lakini inawezekana kuna maeneo unayaona yanamilikiwa na serikali, ema manispaa ya Kinondoni, ya jiji na kadhalika. Jiji linamiliki baadhi ya maeneo ambayo ni mazuri sana kwa parking. Ugeni mkubwa utakaoupata, huduma ya parking itahitajika sana, lakini inawezekana maandalizi yake bado ni hafifu.
Lakini inawezekana isihitaji serikali kuingiza fedha kujenga parking, kujenga baadhi ya maeneo katika jiji kwa ajili ya kuweza kubeba huo mzigo, kwa ajili ya kuweza kubeba huo ugeni mkubwa tutakaoupata. Kwa hiyo inawezekana mwekezaji akaona kwamba Kinondoni au Ilala au Kigamboni au eneo lolote lile wana sehemu ambayo iko very strategic kufanya mradi fulani wa huduma kuliko eneo jingine. Mwekezaji huyo hapaswi kuipoteza fursa hiyo, anapaswa aombe kufanya mradi husika kwa utaratibu wa ubia. Sasa kwa kuwa swala hili la ubia kiasi fulani linaweza likaonekana ni jipya, lakini niseme kwa kifupi kabisa kwamba kuna njia nne ambazo mwekezaji anaweza akazitumia kuingia mkataba na mamlaka ya serikali. Njia ya kwanza ni kama serikali imeandaa mradi alafu inahitaji mwekezaji ndio autekeleze kwa utaratibu wa ubia, solicited. Njia ya pili ni kama mwekezaji amechungulia fursa na ameona kwamba anaweza akaifanya vizuri zaidi kuliko serikali, hiyo ni unsolicited. Kwa kama mwekezaji yupo anadhani kuna eneo fulani katika manispaa yoyote au mamlaka yoyote katika nchi hii na Dar es Salaam hapa au maeneo ambayo tunaandaa AFCON, anadhani anaweza akawekeza na akapata faida, akaongeza ufanisi na ikawa faida kwa pande zote mbili, sheria imekuruhusu usisubiri mamlaka ya serikali itangaze tenda, itangaze zabuni. Lete barua ya kusudio la kuwekeza kwenye eneo husika. Kituo cha ubia kitamuita mwekezaji husika, utapata mwongozo. Wewe na mamlaka ya serikali mtatekeleza huo mradi kwa ubia wa miaka 20, 15, 30, 40 au hata ambao hauna ukomo. Yote hiyo ni ubia. Kwa kama kuna huduma unaiona kabisa kwamba namna inavyo